Naam, tuzungumzie sasa wapinzani wao Simba Sports Club. Tumeona wamekuwa nafasi ya tatu kwenye michuano hiyo ya Ngao ya Hisani, na nilivyoona performance ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Young African niliamini kwamba Simba wamerudi, lakini nilivyoangalia jana kwa jicho langu mchezo dhidi ya Coastal Union ikanifikirisha kwamba wametumia intensity kubwa.
Ukaona Simba wameondoka, hawajarudi tena.
Naam, labda walitumia intensity kubwa sana kwenye mchezo wa dabi.
Hilo liko wazi, liko wazi. Dakika 20 za mwanzo kwa msimu uliopita sikutegemea, sikudhani kama Simba inaweza kucheza vile kwa nilivyoiona msimu uliopita, lakini baada ya mabadiliko kuna vitu vilibadilika. Walikuwa wanacheza dhidi ya Yanga, kumbuka, sio timu nyingine. Nakumbuka kuna baada ya kukosa goli la Dube, Shomari alienda alifanya shambulizi la minus pass wakazuia. Mukwala Stephen alikuwa anamsumbua sana Djigui Diarra, anakuja kwa speed anamzonga. Mimi nilikuwa na takwimu, Diarra aliondoa clearance 6 na 4 zilikuwa zimeenda bila kwa, yani hazijaenda kwa mtu. Yani alikuwa anazitoa tu ili isiwe hatari pale alipo. Why? Kwa sababu watu walikuwa na press, na moja ya mtu alikuwa na press sana alikuwa Steven Mukwala. Unamwona Mukwala amesogea, Mutale ameshasogea yuko hai, Barua ameenda huko. Ile intensity unamwona Debora Fernandes Mavambo naye amesogea kwenye dimba, Mzamiru Yassin naye ameenda. Sasa unaona wachezaji wa Simba walikuwa wanajitoa kuzuia zile build up za Yanga, sababu wanajua kibuild vizuri kule itakuwa madhara kwao. Kwa hiyo ile intensity imeenda mpaka kipindi cha kwanza Simba wamemaliza mechi wakiwa very fit. Baadaye ndio unaona kidogo hawakuwa vile mpaka mabadiliko yanatokea. Walikuwa wanashambuliana kwa kupokezana. Sasa muda mchache kuelekea mechi ya Coast ni lazima fatigue, sababu baadhi ya wachezaji walirudi kwenye timu. Kwa hiyo of course ile energy walioitumia hawajawahi kuitest kwenye pre-season kwenye mechi yoyote, ila wameitest dhidi ya Yanga, derby, pressure ya nje, maandalizi, unajua ile intensity. Kwa hiyo mechi ya Coast walivyoenda, najua walijua kutakuwa kuna lakini Coast nao wakawabishia. Wao walicheza na Azam, walifungwa, lakini hawakutumia intensity kubwa kwa sababu muda mwingi wa mchezo Coast walikuwa second team, walikuwa na energy ya ziada. Kwa hiyo nikubaliane tu na wewe kwamba kweli Simba walienda down. Moja ya sababu, moja ya walikuwa wametumia intensity kubwa kwenye Kariakoo Derby, lakini sababu ya pili ni Coast nao tuwasifu. Kama wasingeweka juhudi yoyote na wao wangefungwa 5 vile vile walivyofungwa na Azam. Waliweka juhudi, walijitahidi kuput the body on the lines, kufanya clearance, kudefend in numbers, kuwapa maswali Simba, mta unlock vipi defense. Lakini kwa sababu Simba pia na wenyewe walikuwa na shida kwamba kiungo mshambuliaji wanaomtumia Jean Charles Ahoua bado hajawa yule playmaker ambaye ule mfumo unamuhitaji. Umeelewa? Kiungo ambaye watu wengi hawaoni Simba kupeleka pasi wanakupa. Wewe unatumia skills, sanaa ya kucheza, ubunifu wa ziada. Unapunguza mtu kwa kudribble, kwa chenga, unapiga pass kwa technique, inaenda kwa defenders, unaipenetrate. Ahoua hafanyi hivyo. Kwa hiyo unakuta Mukwala hata nafasi hata 1v1 na kipa kwenye mechi hapati. Na watu tunamuona labda aenda left, anachukua mipira kwa nia, anakimbiza anakimbiza, inakuwa kona, anarudi kwenye box, akiwa kwenye box hajapata kwa kutulia, na mwenyewe huwezi kumzungumza kama ni mchezaji mbaya, kwa sababu Simba haina hiyo pattern ya kucheza ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu ambayo iliwanufaisha pia Coast wasifungwe sana. Yes, moja intensity Simba walitumia, pili ndio hiyo Simba bado naona na struggle kwenye hilo eneo. Nimesikia Simba anatafuta striker, Ahmed Ally amethibitisha kabla dirisha kufungwa atapata striker.
Za kikachero.
Yes, yeye mwenyewe ameongea hiyo striker chini, kaongea wazi tu kwamba kabla dirisha kufungwa watahakikisha wana mshambuliaji mpya. Ndio mimi narudia, Simba wasipoangalia mpango upi wa timu utawawezesha kutengeneza nafasi na wachezaji waliokuwepo kutengeneza nafasi, hata akija striker mwingine itakuwa ngumu, kwa sababu what I know, ukinitajia tu striker ni mchezaji ambaye lazima umtengenezee nafasi, anaitengeneza ni ile ya ziada, umeelewa? Lakini lazima umtengenezee nafasi. Sasa kama timu haitengeneze, naye itakuwa ngumu kufunga, umeelewa? Kwa wakati wanatafuta striker, yawezekana au mwalimu aendelee kumtrain, kumwambia kitu gani kitakacho kifanyike, au kuandaa mfumo wa kucheza. Inawezekana wakaamua wao tu na pressing kubwa, mabeki wakosea wachukue pasi mbili wafunge, kama Liverpool ya Jurgen Klopp. Aliulizwa mbona una namba 10, akasema Gegen pressing the best number 10. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Naam. Nishati ya akili ya wachezaji wa Azam FC inaweza ikawa imeathirika kwa kiasi gani baada ya kufanya usajili mkubwa, lakini kupoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli katika mchezo ambao amekutana dhidi ya Young African?
I know they can recover. Wana kocha mzuri, wana kocha mzuri Azam. Yusuf Dabo, mimi namuona kocha mzuri, anafundisha vizuri na Hata ikitokea anaondoka Azam, usishangae siku moja akarudi Tanzania. Kuna hizi timu za Kariakoo. He's a very good coach tactically. Ni masuala tu ya kuendelea kujifunza na kuimprove. Moja ya sababu iliyowafanya Azam wapoteze dakika 45 za kwanza mabao 3-1, kocha amekiri ni ile mfumo ulioingia nao, walinzi watatu ulikuwa unawaachia nafasi sana. Lusajo Mwaikenda alikuwa akipanda yeye na Yoro Diaby, kwa kuna gap kubwa. Yoro Diaby kwenda kwa Bangala kuna gap kubwa almost hatua tatu nne. Bangala kutoka kwa Fuentes Mendoza gap kubwa, Mendoza kwenda huku kushoto gap ilikuwa kubwa pia kwa Msindo. Kwa hiyo kwa Sidibe pia baadaye ndo Msindo akaingia. Kwa hiyo ukiona gap kubwa afu Yanga ni wazuri kwenda mbele na idadi kubwa ya wachezaji, ndio walikuwa wanapita kwenye magap. Goli la Dube amefunga, kapita katikati ya Mendoza na Bangala, kaenda. Boka amemkimbiza Lusajo, amecross, Diaby amejifunga mwenyewe. Lakini kabla hapo Dube alishafika kwenye tukio. Kwa hiyo unaweza kuona iliwapa shida kwenye kuwa match. Lakini kocha afanya mabadiliko, Azam hakusidi mpaka mwishoni, karibia na mechi inaisha, goli la Mzize. Kwa hiyo alirekebisha nusu ya makosa aliyoyaona. Kwa hiyo it means kuna quality waliionyesha baada ya kufanya switch, ambayo timu nyingine ambayo sio Yanga, Azam wanaweza still wakapata matokeo tu, kwa sababu wamewekwa wazi vile, kwa sababu walikuwa wanacheza na Yanga. Mechi ya Coast Skandafu niliona Diaby aliingia, timu icheza kama nyuma na mabeki watatu hivi, kwa sababu ni Coast. Lakini walishinda 5-2, waliruhusu magoli mawili mwanzoni. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kucheza na mtu mwingine wakabadilisha style of play na quality walionayo still wakaendelea kushinda michezo. Kwa hiyo kipigo hiki nadhani wanaweza wakakisahau na maisha yao yakaendelea, kwa sababu still bado wana quality kwenye team Azam.
Naam. Dube na Faisal wamekuwa naweza nikasema wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kimetokea. Faisal inamwathiri kiasi gani anavyojaribu kupata matokeo dhidi ya waajiri wake wa zamani na namna anavyo react, anavyoshangilia, mwisho wa siku mambo yanakuja kumgeukia. Lakini Prince Dube tumeona amewafunga Azam, ametulia. Hii kiakili, kisaikolojia inawatengeneza vipi wachezaji, na hususan kwa mtu kama Faisal, yale matendo ambayo anafanya alafu mwisho wa siku mambo yanakuja kumgeukia?
Kama wote tunakumbuka namna Faisal alivyotoka Yanga ilikuwa ni mvutano. Kuna muda majaribio mawili alienda kamati na sheria ya wachezaji TFF kwenye kutafuta kutoka, na kuna muda tulimsikia wazi wazi anakiri ana shida na rais wa club na sio club. Faisal hakufurahi namna ile ya kutoka, alikuwa kama ameweka kinyongo hivi. Kwa hiyo na wengi walisema akienda Azam hatocheza vizuri. Kwa hiyo leo anapopata nafasi kucheza na Yanga na kufunga goli, anaona ana approve watu vitu vingi wrong. Kwa hiyo anashindwa kujicontrol kiasi kwamba anaamua kufurahi sana, kwa sababu na kwenye mitandao ya kijamii watu wanamshambulia, anaona. Kwa hiyo mimi ni msifu Faisal kwa sababu mara nyingi mchezaji akiwa anakosolewa kuna ambao wanapata unyonge, lakini yeye ukosoaji anaugeuza kama hasira ya ziada, anaenda kuideliver uwanjani. Kwa ni michezo mitatu alicheza na Yanga, ameshafunga magoli matatu. Moja la kwenye ligi timu yake kipo ushindi, moja kwenye finali ya FA kwenye penalti, moja amewafunga kwenye ngao ya jamii finali. Kwa hiyo ile inamtolea ile hofu ambayo wengi walikuwa nayo kwamba huenda asiperform. Umeelewa eh? Lakini na yeye anaendelea kudeliver. Kwa hiyo kwa yeye ukiangalia filamu yake, ukiangalia mechi yote ya Yanga na Azam, mvuto wa ziada ukiondoa sehemu ya point 3 huwa ni Faisal dhidi ya matokeo ya Yanga. Azam ikishinda akifunga goli, story huwa inakuwa kubwa kwa Faisal. Azam ikifungwa, Faisal ikifunga goli, Yanga ikashinda, story bado inamrudia. Ameongezea utamu hiyo dabi. Kwa hiyo kwa ukosoaji ambao unauona Tanzania ambao aliupata na anafunga na anaendelea, ni kitu cha kumpongeza kusema kweli. Sio kitu rahisi. Dube yeye kwake hakupata hiyo kashikashi kubwa kama Faisal, labda kwa sababu ya timu aliyokuwepo, fan base haikuwa kubwa, na alipokuwa anaenda alikuwa na muhitaji. Kwa hiyo alipoenda amekuta mazingira mazuri, hamna watu wengi wa nyuma kumpa pressure. It's not the same kwa Faisal. Ndio maana hata akifunga anaweza astambe sana, lakini Faisal kwa maisha aliyotokea nyuma anajua kitu gani anakifanya, ndio maana unamwona anatamba vile.
Kwa za kikachero sasa, kwa maneno mafupi tuzungumze kuhusiana na Fred Fungafunga. Fred Michael Koublan ni mchezaji wa Simba, inasemekana kwamba Simba wanataka kuachana naye na wapo kwenye mpango wa kutafuta striker mwingine kama ambavyo umeniambia hata Ahmed Ally mwenyewe amethibitisha. Viatu vya Simba ni vikubwa sana kwake.
Kwa mahitaji Simba waliokuwa nayo sasa hivi, naiona ni Simba ambayo haiwezi kumsubiri sana striker. Ndio maana unakuta ukosoaji mkubwa. Wewe unaweza ukaangalia magoli 6 Fred Michael Koublan ukasema amefunga sana, lakini striker anapimwa eneo moja tu.
Umetengenezewa au umepata nafasi ngapi ambazo ni za wazi au zilikuwa goli, wewe umefunga ngapi? Sababu ya pili, zipi zilikuwa nusu nafasi, nusu sio nafasi, wewe umefanya nini kufanya iwe nafasi ya goli? Sasa Fred msimu uliopita tuliona na nafasi zaidi ya 5 alipata ambazo huenda zingekuwa magoli, hakufunga, lakini tayari ana magoli 6. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye confidence haikuwepo kwa sababu ya hiyo shifting ilimuathiri, licha alipotoka alifunga magoli kadhaa. Kwa hiyo kwa time aliyopo anazidi kujifunza in a hard way. Timu haitengenezi sana kumaccommodate. Kwa hiyo na yeye anaendelea kuwa mwanga wa hiyo pressure, pressure, pressure. Inaweza sio nzuri, inahitaji awe kuna uwezo mzuri sana wa kuendo. Akishindwa nadhani Simba wanaweza wakatafuta striker mwingine.
Naam. Kwa maneno mafupi pia timu zetu tunafahamu tatu, Young African, Azam pamoja na Coastal Union wanaelekea kucheza michuano ya kimataifa.